Shalom, shalom watu wa Mungu, shalom. Ninamsalimu wote katika jina Yesu Kristo lipitalo majina yote. Matumaini yangu popote ulipo uko mzima wa afya na roho. Kwa siku ya leo nakia na mada ya kusema umeona nini? Umeona nini? Uliona nini katika kuamini kwako? Katika kuokoka kwako we uliona kitu gani? Ulimwamini nani? Uliona nini? Njo title ya leo nakuya nayo leo. Umeona nini katika kuokoka kwako? Tangia uliokoka uliona kitu gani mu maisha yako? Na uliokoka, uliona kitu gani? Na ulimwamini nani? Kwa sababu ukiangalia watu wa mingi kwa siku ya leo, ndugu yangu, tunaenda makanisani ni kuonesha mavazi. Kama ni mwimbaji ni furaha ya kuimba, nenda kuimba. Na kama ni mhubiri ni furaha ya kwenda kuhubiri. Lakini ndani yake ana uhakika ya kusema sijamuona huyu Yesu Kristo, sijamjua huyu Yesu Kristo. Sasa tunapeleka tu kukanisa mavazi baende banione. Tunaenda kukanisa tunasema kusema hapana, hapa naenda kukanisa naenda kuimba. Sio mfasiri ndugu yangu, hata uwe na sauti nyororo kama ya malaika, lakini kama hauyamjua Mungu ni bure. Lakini kama hauyamjua Yesu Kristo uliyemwamini, Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, kama hauyamjua ujue ni bure. Hata uwimbe, hata tuhubiri hivi tuko na ubiri, hata tupeleke bo evangeliste kote, tutembee dunia nzima, lakini kama hatuyamjua, hatuyamuona mu maisha yetu, hatuyamuona kabisa na hatuyamjua, ndugu yangu ujue kwamba ni bure, tunafanya kazi bure. Tuangalie mkitabu kia Luka, kwa sababu tunazania ya kusema kuhubiri tu ndio tutaokolewa. Tunawazia kusema kuimba tu kwa sababu niko na sauti nzuri ndio nitaokolewa kwa sababu ya kuimba kwangu. Tunazania kusema kwa sababu ninahubiri sana ndio nitaokolewa. Sikia ndugu yangu, kuokolewa na moto wa jehanamu ni kuwa na uhakika ya kusudi ya Mungu uifanye katika maisha yako, ya kusudi ya Mungu alilokuitia duniani. Haina sema juu naimba sana, haina sema juu nahubiri sana, haina kusema juu nina watu wengi sana kanisani, haina kusema kwa sababu ninajua kuhubiri na ujuzi mingi sana. Hapana ndugu yangu, tutimize lengo la Mungu, tutimize kusudi ya Mungu, tutimize mapenzi ya Mungu. Tusome Luka 7:24. Tusome Luka 7:24, tusikie wanatuambia. Na wale wajumbe wa Yohane walipokwisha kwenda, alianza kuambia makutano habari za Yohane, mulikwenda jangwani kutazama nini? Unyasi ukitikisikwa kwa upepo? Tulienda kanisani kupeleka mavazi tu. Wanatuuliza hapa, mulikwenda jangwani kufanya nini? Mulikwenda kutazama unyasi uliotikisikwa tu na upepo? Yesu anatuuliza, tunaenda kanisani kufanya nini? Batuone, batusifu kwa binadamu tu, lakini mbele ya Mungu ni zero. Ni huruma sana ndugu yangu, ni huruma sana ndugu yangu. 25 inasema, lakini mulitoka kuona nini?
Mtu aliyevaa mavazi laini, mulitoka kuona nini? Mtu aliyevaa mavazi laini. Tazama watu wenye nguo za umalidadi na kuishi maisha ya kushiba wanakaa katika nyumba za wafalme. Lakini mulitoka kuona nini? Nabii. Masani tunaenda kanisani kwa sababu ya kutabiriwa tu. Nyende nijue maisha yangu, nyende nijue gisi kitu gani kitanitokea, nyende nijue. Tunaenda kwa sababu ya kutabiriwaji tu. Tumfuate nabii. Kama nabii anamkanisa, tunasema hiyo kanisa leo haikukuwa sawa kwa sababu nabii hakukuwa mwa kutabiri. Lakini tunashindwa kujua kusudi ya Mungu, tunashindwa kujua kitu gani kenye Mungu ametutia duniani. Ndiyo ninawaambia ninyi, mkubwa kupita nabii. Huyu ndiye aliandikiwa, tazama ninatuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako mbele yako. Yesu akawaambia makutano, nabii mkubwa ndiye huyu aliyetangaziwa na Yohane. Nabii mkubwa ndiye huyu. Ule mkwenda mnamupapasa papasa kule, ule mkwenda mnatafuta tafuta kule, njoo huyu. Kwa nini amkumwamini? Kwa nini amuamini? Njoo huyu aliyetabiriwa, aliyehubiriwa na Yohane Mbatizaji. Ndiye huyu aliyetangaziwa kila kona. Leo mahubiri ya injili ya ukweli inatabiriwa kila kona. Tuache zambi, tumurudilie Mungu, tujutie zambi tuliyofanya, tutengeneze maisha yetu ya kesho sina Mungu. Lakini hatumwamini Mungu, tunatafuta paka unabii makanisa, tunaenda kutazama tu paka manguo, tunaenda kutazama tu paka waimbaji, tunakosa kia kufanya ndani ya makanisa, tunashindwa kumtafuta Yesu Kristo. Leo Yesu anatuambia ule tunayemupapasa papasa nje kule, njo huyu, njo huyu. Ule tuliyetafuta kutabiriwa, njo huyu, eko ndani ya Biblia. Na njo mwenye Yohane alimhubiri, na njo wenye watumishi wa ukweli wako wanamhubiri. Najua utaniambia utamjua mtumishi wa ukweli. Kama una roho ya kusema unamtafuta Mungu kwa ukweli, piga magoti, mwambie Mungu unioneshe mtumishi wako wa ukweli. Na Mungu hawezi kukufungia macho, hapana. Na Mungu hawezi kukufungia masikio, atakusikilizia na atakuonesha mtumishi wa ukweli, akusema huyu ni mtumishi wa ukweli. Mahubiri inahubiriwa kila kona. Mahubiri ya Yesu Kristu ya ukweli inahubiriwa kila kona, lakini tunakataa kumsikia Yesu Kristu. Tunabakia paka gisi tulivyo, kwa sababu mimi najua Biblia yangu inaniambia unapoingia kanisani, ndugu yangu, hautatoka gisi ulivyo, gisi uliingia. Hapana, hapana. Kama ulimfuata Yesu kabisa, usifuate pastor, usifuate waamini, usifuate kuonesha nguo yako kanisani, usifuate kushangaa waimbaji wanatuliza hapa. Mlikwenda kutazama unyasi tu unapita na upepo, au mlikwenda kutazama tu kutazama ule mtu wa kuvala nguo laini? Na njoo si wa leo tunakwenda makanisani kwa sababu ya kujionyesha tu mavazi, au ya kushangaa fulani alivala nini, fulani alifanya nini, walimba leo mzuri kanisani. Leo kanisa hakukuwa hata kivumbi, hata waimbaji leo walipunguka, hawakueneana. Kivumbi kyako na jasho ni kile kipindi utapata Roho Mtakatifu, Yesu anakukubali. Njo kivumbi na jasho katika maisha yako ndugu yangu, unapokubaliwa na Yesu Kristo.
Sio kivumbi na jasho ya kutimuna, hapana. Kuna wengine wanasema acha tucheze, acha tuvule manguo, acha tutimune. Daudi alicheza akaangusha nguo yake. Sikia nikufasirie, soma vizuri kitabu cha Daudi. Daudi hakuwa mchezaji saa yote, hapana. Alicheza kipindi tu, balirudisha sanduku ya Bwana, akasikia ile furaha. Aliyemjua Bwana, aliyemjua Yesu Kristo. Sasa unacheza kwa sababu ya furaha yako binafsi. Tumtazame Bwana, tumtafute Yesu Kristo kwa bidii, tumtafute Yesu Kristo kwa bidii. Twende tuangalie aliyemjua Yesu Kristo, aliyemuona Bwana, waliyemuona Bwana. Twende tutazame katika Biblia. Biblia haijipingi, hapana ndugu yangu. Tumtafute Bwana kwa bidii. Biblia sio hadisi, Biblia ni halisi kabisa, haina hadisi, hapana. Twende tuangalie kitabu cha Yohane, Yohane 1:40 mpaka 46 inatuambia ya kusema, mmoja wa wale wawili waliosikia Yohane na kumfuata alikuwa Andrea ndugu ya Simoni Petro. Huyu akakuta kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumeona Masia, maana yake Kristo. Tumeona Masia. Anamwambia mwenzake, tumemuona Masia, maana yake Kristo. Tumemuona Yesu Kristo. Akampeleka kwa Yesu, akamtazama akasema, wewe Simoni mwana wa Yona, utaitwa Kefa, maana yake jiwe. Akamwambia, njoo twende tumuone, twende. Akamkokota mwenzake, twende tumuone wote, nimemuona Yesu, twende tumuone. Kipindi Simoni Petro alifika pale, akasema, wewe utaitwa Kefa, maana yake jiwe. Hautaitwa tena nani Simoni, hapana. Kwa sababu alimuona Yesu Kristo ndani yake, alimuona Yesu na akamsikia na akamsogelea, akasema hapana, sitakula peke yangu hii maneno, hacha na mimi niwaite wengine waje wamuone Yesu. Leo wainjilisti, leo wahubiri wanaanza kuhubiri tu ni matumbo yao. Utaona mhubiri kanisani anahubiri mwaka mzima, wala tangia le premier mpaka le 30, hakuna kuhubiria dhambi, hakuna kuhubiria mtafute Yesu kwa bidii, hakuna kusema mtafute Yesu akukubali, tafuta Roho Mtakatifu. Wanapinga wengine mahubiri, wanapinga Roho Mtakatifu. Sasa unampinga Roho Mtakatifu pale penye utahubiria kwa kitu gani? Kwa akili yako tu, kwa sababu Roho Mtakatifu hana ndani yako, haumjui, utamhubiria nini? Ndugu yangu, waliyemuona Yesu akampeleka na mwingine, na mwingine akakuwa mwamba kule, akakuwa jitu la imani kwa sababu ya mtu fulani. Kesho yake Yesu alitaka kuondoka kwenda Galilaya, akaona Filipo, akamwambia, unifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Betsaida, mji wa Andrea na Petro. Filipo akaona Nathanieli akamwambia, tumeona yeye aliandikwa na Musa katika Torati na nabii walioandika juu yake, Yesu mtu wa Nazareti, mwana wa Yosefu. Nathanieli akamwambia, kitu kizuri kinaweza kutoka Nazareti? Wanamuita, wanamwambia, nimeona kitu kizuri, njoo. Nimeona kitu kizuri, njoo twende tuone wote, twende tukule wote. Aliyemuona Yesu akamwambia kusema, je, kitu kizuri kinapatikana katika kijiji hicho? Na kwetu leo, ndugu yangu, tunazania Yesu Kristo anapatikana mpaka makanisa makubwa.
Anapatikana paka kwa ule mwinjilisti mwa kuhubiri kwa ntatarika. Anapatikana paka kuba matajiri tu. Sikia nikufasirie ndugu yangu, hiyo ni mawazo yetu ya kibinadamu. Hiyo ni mawazo ya kibinadamu ya huyu Nathanieli. Nathanieli angejua ya kusema Yesu Kristo alishuka kwa ajili ya kila mmoja, kwa ajili ya kila mtu, kwa ajili ya kila mtoto mkubwa, mzee, mjane, nini. Angesema kile kinywa cha kusema kitu kizuri kinapatikana katika mji wa Nazareti. Kama na sisi tuko na ile mawazo ya kusema Yesu Kristo anapatikana paka mu makanisa makubwa, Yesu Kristo anapatikana paka fasi ya mtu tajiri, wala ule mhubiri mkubwa sana, paka ule skofu. Tutoshe ile mawazo ndani ya vichwa vyetu ndugu yangu. Mungu anapatikana hata kwa watu wawili tu ndani ya kanisa. Utaona pengine kanisa ni kubwa, lakini ndugu yangu mnakosa Mungu. Wanahubiri kwa akili yao, wanajiongoza wenyewe, wanakosa Mungu wa kuwaongoza katika maisha. Lakini penye kuwa watu wawili watatu, Yesu anapatikana pale na anawaongoza. Lakini dharau, tunazidi kudharau watumishi wa Mungu. Tunamwangalia mtumishi wa Mungu tunasema huyu hafai, huyu ana mtumishi wa Mungu, angalia gisi alivyo, anatawalikwa na mapepo, anafanyiziwa hivi. Ndugu yangu, sikia nikufasirie. Nathanieli angelijua kusema Yesu Kristo ni mwana alizaliwa pale Nazareti, angesema kitu kizuri kinapatikana katika Nazareti. Akujua. Kumbe ndugu yangu, tuendelee kumtafuta Mungu kwa bidii na tujutie makosa tuliyofanya. Tumwangalie Yesu, tumtafute Yesu. Tumeona nini? Wewe unajiita Mkristo mwenda mbinguni. Kuokolewa ndugu yangu ni kuwa na uhakika wa kusema hapana, nimeokolewa na moto wa jehanamu. Sio miujiza, hapana. Sio miracle, hapana. Wala sio kukinywa tu kujiita mimi ni Mkristo. Tunatamka. Matendo yana nguvu kuliko maneno. Tunatamka kukinywa tu, lakini tuko mbali na Mungu. Mungu hatujui. Tunaenda kutazama tu unyasi huko. Tunatazama tu mtu anayevaa manguo laini huko. Tunatazama tu vitu vingine, tunashindwa kumtazama Yesu. Tunamupapasa, tunamwacha Yesu ndani ya Biblia. Tunamupapasa nje kwa manabii, tunamupapasa huku na huku. Waliyemuona Yesu yo hawa ndani ya Biblia. Twende tuangalie mwingine aliyemuona Yesu Kristo. Twende tuangalie kitabu cha Isaya 6. Twende tuangalie kitabu cha Isaya 6. Ndugu yangu, tumtafute Yesu. Tumtafute Yesu. Yesu anatuita. Yesu anatuita ndugu yangu. Yesu alishuka kwa kila mmoja. Hakushuka kwa ajili ya matajiri, hapana. Isaya 6. Isaya 6:1 inasema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, niliona Bwana akikaa juu ya kiti cha ufalme, juu na kunyanyuliwa, na pindo za nguo zake zilijaza hekalu. Nabii Isaya alikuwa nabii mkubwa, anamtangaza Yesu, kumbe alikuwa bado hajamjua. Anakuambia kipindi mfalme Uzia alikufa, mfalme Uzia alikufa, nikamuona Bwana, alimuona Bwana. Sasa tuangalie mkitabu mule mule Isaya 6 ule ule 5 anatuambia, na nilisema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mwenye midomo michafu, na ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu, kwa sababu macho yangu yamemuona mfalme Bwana wa majeshi. Ole wangu mimi ni mwenye na midomo mchafu. Midomo yetu inaongea nini? Na Biblia yangu inaniambia kila neno itatoa hesabu. Kila neno itatoa hesabu. Tunaongea vitu gani? Tunasema nini?
Tunaropoka vitu gani katika vinywa vyetu? Kama tunatangaza injili ya Mungu hapo ni sawa, lakini kama tunaropoka maneno yasiyostahili, ndugu yangu, ole kwetu. Isaya alisema ole wangu, ole kwetu, ole kwetu, kwa sababu nina midomo michafu na ninakaa katikati ya watu wenye midomo ya mchafu. Twende tuangalie 6, anasema kisha mmoja wa maserafi akaruka kwangu na alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, alilotwaa na makoleo toka juu ya madhabahu, akagusa kinywa changu nalo akisema, tazama, hili limegusa midomo yako na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imesamehewa. Kisha nilisikia sauti ya Bwana akisema, mimi nitatuma nani? Na nani atakayekwenda kwa sisi? Nikasema, mimi hapa, unitume. Ndugu yangu, alijutia. Isaya alisema ninamtangaza Bwana, kumbe sikuwa najua. Alikuwa anamtangaza Bwana, kumbe hamjui. Kipindi alimuona Bwana akasema ole wangu mimi. Kisha ndugu yangu, kipindi alijutia, ole wangu mimi, nina midomo mchafu. Alijikuta kosa yake, alikuta dhambi yake. Wewe na mimi ni dhambi gani wenyewe tujutie? Tujutie ili Mungu atupokee, ili Mungu atusamee, ili dhambi zetu zisamewe zote. Alijutia Isaya, ndugu yangu, alijutia. Nasi tujutie kulile zambi tunalijua limaliziki kwetu, ile zambi haitoki ndani yetu. Tujutie ndugu yangu, tujutie ndugu yangu, ili Mungu apate kutusamehe, ili Mungu apate kutukaribia, ili Mungu awe karibu yetu. Mungu yuko mbali yetu kwa sababu ya zambi tunayoitenda, kwa sababu ya zambi yenye tujutii. Isaya alijutia. Isaya alijutia na alisamehewa. Biblia yangu inaniambia wakamtia makaa ya moto wakachoma yote. Ndugu yangu, wachome zambi ndani yetu, wachome zambi ndani yetu, ili tupate kumjua Bwana, ili tupate kumjua Bwana. Bwana anatuita tujutie. Kitu gani hakimaliziki ndani yetu? Kitu gani hakiishi ndani yetu? Ni zambi gani? Ni zambi gani ndugu yangu? Tujiangalie, tujiangalie. Isaya alijikuta. Asi tujutie ndugu yangu, ili tupate kusamehewa, tuone mlango wa mbingu, tumuone Bwana na sisi tufurahiwe pamoja na Bwana. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Mungu atusaidie, atupatie mwisho mema ndugu yangu. Mungu atusaidie. Na tusaidia, inatuambia Biblia inatuambia atakayeingia mbinguni ni yule mpambanaji, ni yule mpambanaji, kujutia na kujikuta. Mungu akubariki. Ni machache nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Tukumbushane, tumeona nini, tuliingia kanisani kufuata nini, tulimpokea nani. Mungu akubariki na Mungu akupatie neema ndugu yangu. Asante. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.